Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA hatimaye limeweza kutangaza ile orodha ya vilabu 32 ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la dunia kwa ngazi za vilabu pale katika nchi ya Marekani kuanzia Juni 15 mpaka Julai 13 mwaka 2025. Kwa hiyo tunakwenda kuitazama orodha hii ya vilabu 32 kwa sababu barani Afrika kuna vilabu vinne ambavyo vimeweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia kwa ngazi za vilabu mwaka 2025 pale nchini Marekani. Ikumbukwe Simba Sports Club na Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa zikihusishwa kwenda kushiriki kombe hili la dunia kwa sababu walikuwa wakishiriki michuano ya CAF msimu uliomalizika, na tumeshuhudia vilabu hivi vyote viweza kufika hatua robo fainali. Kwa hiyo mbivu na mbichi utakwenda kuzijua hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Tukienda kuanzia kwa upande wa vilabu ambavyo ni 32 ni kama ifuatavyo. Klabu ya kwanza ni Chelsea kutokea nchini England. Klabu ya pili ni Real Madrid. Klabu ya tatu ni Manchester City. Klabu ya nne Bayern Munich. Klabu ya tano Paris Saint-Germain. Klabu ya sita ni Internazionale Milan. Klabu ya saba ni Borussia Dortmund. Klabu ya nane ni FC Porto. Klabu ya tisa ni Atletico Madrid. Klabu ya 10 ni Benfica. Klabu ya 11 ni Juventus. Klabu ya 12 ni Red Bull Salzburg. Klabu ya 13 ni Palmeiras. Klabu ya 14 ni Flamengo. Klabu ya 15 ni Fluminense. Klabu ya 16 ni Botafogo. Klabu ya 17 ni River Plate. Klabu ya 18 ni Boca Juniors. Klabu ya 19 ni Monterrey. Klabu ya 20 ni Seattle Sounders. Klabu ya 21 ni Leon. Klabu ya 22 ni Pachuca. Klabu ya 23 ni Inter Miami. Klabu ya 24 ni Al Hilal. Klabu ya 25 ni Urawa Reds. Klabu ya 26 ni Al Ain. Klabu ya 27 Ulsan HD. Klabu ya 28 ni klabu ya soka ya Al Ahly Soka Klabu kutokea katika bara la Afrika. Klabu ya 28 ni klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Tuna Wydad Casablanca ni klabu ya 29. Klabu ya 30 ni Mamelodi Sundowns. Klabu ya 31 ni Esperance Tunis na klabu ya 32 ni Auckland City. Kwa hiyo tunaona hivyo ndivyo vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la dunia pale nchini Marekani. Sasa fahamu kwa upande wa bara la Afrika kuna klabu ya soka ya Al Ahly, kuna klabu ya soka ya Wydad Casablanca, kuna klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, kuna klabu ya soka ya Esperance Tunis. Tunaona mabara mengine yametoa vilabu sita, lakini bara la Afrika wametoa vilabu vinne pekee ambavyo ni vilabu vipo katika nafasi za juu, yani katika ile CAF ranking, timu ambayo ipo katika viwango vya CAF namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club na Yanga Sports Club wameshindwa kupata nafasi ya kwenda kushiriki michuano hii. Kama Simba ama Yanga Sports Club watafanya vizuri msimu huu katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho kwa upande wa Simba na Yanga kwa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi wanao nafasi kubwa ya kwenda kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2026 kwa sababu bingwa wa kombe la ligi ya mabingwa anapata nafasi ya kwenda kushiriki michuano hii ya FIFA Club World Cup. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club Na wao pia kama watafanya vizuri kunako kombe la shirikisho watajiongezea pointi hizo, basi pointi hizo zinaweza kuwatoa kutoka nafasi ya saba katika viwango vya CAF na kusogea mpaka zile nafasi za juu nne ili waweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la dunia, lakini kwa mwaka 2026. Kwa hiyo tunaona hivyo ndivyo vilabu 32 tajwa ama teule ambavyo vitakwenda kushiriki michuano hii ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu pale nchini Marekani, michuano ambayo inatarajia kuanza Juni 15 mpaka Julai 13 mwaka 2025.